Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah biyadihi mafatihu lfaraj, shar'a lsharai wa ahkama alahkam wama jaala alaina fi ddini min haraj. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, qamat ala wahdaniyatihi albarahin walhujaj. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله هو المفدى بالقلوب والمهج، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، naendelea na Surat Dhariyat. Tulisimama jana katika aya ya 33 na 34. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. Hii ilikuwa baada ya kwanza. Qala fama khatbukum ayuha almursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Kisa hichi Nabii Ibrahim anazungumza na wageni wake malaika baada ya kumbashiria kupata kwa mtoto Ishaq insha Allah. Ikawa sasa anauliza, nini makusudi yenu ya kuja baada jambo hili? Fama qala, wakasema Ibrahim kuambia, fama khatbukum ayuha almursalun, enye mliotumwa. Qalu, wakasema inna ursilna ila qaumin mujrimin. Leo tutapitia aya za surati Dhariyat na surat Hud, tutazama katika Hijr, tutazama katika surat Qamar, tutazama katika sura mbalimbali yale yale maneno na mengine. Hapo unapata point, hapo unapata point, ili tusichanganye kwa pamoja. Tutizame kuhusu qaumun mujrimin, ni nani hawa? Bila shaka hawa ni qaumu Lut. Na swala kwamba hapa kisa kimeanza baada ya kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa kuhusu watu wake ambao wanaopinga kufufuliwa na wanapinga siku ya Kiyama, wanaofanya uadui juu yako na wenye kukataa kama kuna kufufuliwa. Haya yote haya Mwenyezi Mungu anawaletea mambo mbalimbali, na tukitizama hapa Mwenyezi Mungu anaambia kwamba yeye ndio mwenye kutoa riziki na kwamba Mwenyezi Mungu anawapa kila kitu, na kwa hivyo watazame visa hivi ya Muhammad, hawa watu wako wanaopinga, sikiliza kisa hiki. Na moja kwa moja imekwenda kuanzia dhaifu Ibrahim. Ina maana kisa cha Nabii Ibrahim hapa, mfumo uliochukua wa kutaja visa, wamo mitume kadhaa wametajwa humo katika sura Dhariyat, lakini ukitizama kinyume na nasq ya Qur'ani inapokuja mara nyingi kwamba idadi na aina ule mteremko wa utaji wa mitume kwa mujibu wa waliokuja mwanzo alafu wakafuatia, lakini sura nyinginezo inakuja kinyume. Hii moja katika sura ambazo haifuati mpangilio wa umri, kwa sababu inapokuwa ikiwa inapangwa mfumo wa kwamba aliyekuja mwanzo katika mitume, utaona kwanza inakuja sura, unakuja kisa cha Nuh, alafu inafuatia Ad, alafu inafuatia Thamud, alafu inafuatia Madian, alafu inafuatia Lut, inakuja baadaye. Hata ilipokuja mwanzo kwa ufupi tu, inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim, na vizazi vya Ibrahim, halafu kuja ala Imran mpaka kuishia nani? Isa alayhi salam, halafu nakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mpangilio hapa umeanza moja kwa moja, umekwenda nini? Baada ya kutaja mazingatio ya hao wenye kupinga kufufuliwa na hisabu na pepo na janna na moto, imekuja moja kwa moja kisa cha nini? Halataka hadithi ya Ibrahim. Na hii labda kutokana na kisa cha Ibrahim ndani yake, kwa sababu hii dini ya Nabii Ibrahim alikuwa dini yake Hanifiyati Samha. Hanifiyati Samha ni dini ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, na kuto kuumili upande wote. Yani ilipokuja wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafa, hajaamrishwa wa Mayahudi na wengineo ahli kitabu na wengineo kwamba nini wafate isipokuwa wamfanyie ikhlas Mola, kumwabudu yeye peke yake, Hunafa, wasimili upande huu wala upande huu, kwenye masanamu, kwenye miungu ya uongo, kwenye ibada yote isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio maana ya hunafa, wa yuqimu sala wa yutu zaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akasema, alipoulizwa akasema, buithtu, nimetumwa, nimeshushiwa wahi kwa kupewa utume, buithtu bilhanifiyati samha, buithtu bilhanifiyati samha, yani na yeye Mtume sasa kuja kwake, buitha Rasul sallallahu alaihi wasallam, amepewa utume wake istikmala lirisalati Ibrahim, kwa kukamilisha risala ya Ibrahim ambayo pia alikuwa Muslim. Kwa hivyo akaambiwa fuatia alikuja nayo Nabii Ibrahim, ndio utakuta dini ya haki iliyokuwa kutoka kwangu mimi ndio kuamrisha wewe kulingania watu mpaka siku ya Kiyama. Na kama ilivyokuja katika Imam Ahmed kuhusu Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema qila li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayu al-adyan ahabu ilaika, dini gani unayoipenda zaidi? Bila shaka dini ya Mwenyezi Mungu, wa huwa al-Islam. Lakini Islamu hii umetamkwa kwa jina nyingine, al-hanifiyatu samha. Wama kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Hanifiyatu samha ni Islam, wama kana min mushrikin. Kwa hivyo na alhanifiyatu samha, ile dini ambayo inakwenda sambamba na maumbile ya binadamu, fitra yake innate, yani anasema namna gani alivyoumbwa, anajua hii ni halali ni haramu. Inampasa mtu aliyeumbwa yule aliyemuumba na ndio amwabudu peke yake na amtii na atekeleze maamrisho yake yote. Fa hiya lilhanifiyati samha wa hiya allati la ghuluw fiha, hakuna ghuluu kama kufanya kwamba Mungu aliyekuumba na mtoto anamtakia mtoto kwa sababu gani? Mwenye kutaka mtoto anataka mtoto ajisifu kwa jina lake, ana watoto wengi, ana nguvu, anaweza kupigana na watu wengine, makabila mengine. Ana mwenye watoto na atapokuwa mzee anahitaji amsaidie, achukue kazi yake, ndio amtazame mpaka kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu hahitaji mtoto. Hii inaitwa ghulu katika dini. Kwa hivyo hanifiyatu samha, kwa sababu hamili upande wote wa ibada zisizotoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana yake, wala hayumo katika ushirikina, bali katika mambo ya jahilia. Kwa hivyo hanifia samha, hanifan muslima, ni dini ya Mwenyezi Mungu, wa huwa al-Islam. Kwa hivyo Nabii Ibrahim kuja sababu hapa labda, halafu baadaye unaona imekuja baadaye wa Musa, wa fi Musa, imekuja baadaye Ad, halafu inakuja Thamud, kinyume na Lut na Nuh na wengine. Nuh anakuja karibu na mwisho mwisho. Kwa hivyo tunaona hapa katika mifumo iliyokuja kwa utaratibu wa wakati, sura hii haijafuata, imekuja hapa. Na kwa nini ikaja na Lut karibu yake? Kwa sababu iko alaka baina kisa cha Lut na Nabii Ibrahim. Kwa hiyo hapa tukiendelea katika huyu, na isitoshe kwamba Khalil Ibrahim kapewa heshima kubwa sana Mwenyezi Mungu. Na Ibrahim kana umma, na Ibrahim Mwenyezi Mungu amuita Khalil. Hii taadhim kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba yeye ndo nyumba ya ibada, ndo aliambiwa yeye ndo aijenge. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail, akiambiwa na chukua mwanao Ismail akusaidia walipokuwa wanajenga kuinua nguzo, foundation yake. Na kwa hivyo Makureish kwa upande walikuwa wakipatukuza hapa, bali na wao wakaharibu kwa kutia masanamu ndani ya nyumba ya Kaaba hii, lakini wanajua heshima ya Nabii Ibrahim kwa sababu ndio waliojenga, na wao kwa sababu asili yao kutoka wa Ibrahim kwa njia ya mtoto wake Ismail. Kwa hivyo ukitizama wanapigwa mfano Makureish ambayo yule mtume alikuja zamani walikuwa kimwenzi, lakini wamepoteza dini ya Ibrahim. Ibrahim hajawa akiabudu masanamu, masanamu wamekuja baadaye, baada ya kumwona Ismaili kuoa katika kabila Jurhum, na hawa ndio vizazi vyao wanaanza kuleta masanamu na kuabudu katika nyumba ya Kaaba. Kwa hivyo watu wawili waliopewa sifa al-khilla, al-khulla, al-khalil, kipenzi. Na maana nini maana al-khalil? Al-khulla bimaana hiya a'la darajat al-mahabba, a'la darajat al-mahabba, mapenzi ya hali ya juu kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio inaitwa khulla. Kwa hivyo wawili ndio katika mitume waliopewa jina hili, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam na Nabii Ibrahim, Khalil Ibrahim. Kwa hivyo wameitwa wafate millata Ibrahim hanifa.
Na ikiwa hawa wanaelezwa kisa cha Ibrahim na ndugu mtoto wa ndugu Ibrahim Lut hapa, na mjue na nyinyi ikiwa mtaendelea kufanya hivyo hivyo basi na nyinyi mtakuja kuyaona. Na hii ni maelezo haya nakuja ili wasikie wanaomkufuru Mwenyezi Mungu na kumkataa kwamba wajue kwamba haya yatawafika na wao. Kwa hivyo tukija qala fama khatbukum ayuha almursalun, aya 31, qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, tumetumwa kwa waovu wale qaum waliokuwa wanafanya ukosefu mkubwa. Ila qaumin mujrimin, watu waovu, linursila alaihim, ili tuwapelekee hijaratan. Tutasoma hizi aya zinazohusu katika sura Dhariyat, hapo tutakwenda aya nyinginezo kule. Linursila alaihim, ili tuwapelekee hijaratan min tin, tuwapelekee mawe kutokana na nini? Mawe ya udongo, nasemekana udongo wa motoni, min tin. Halafu anasema musawamatan. Hapa tafsiri wala tafsiri ni kwamba musawamatan iliyotiwa alama, na alama yenyewe kwamba nini? Kila mmoja, kullu hajar kutiba alayhi ismu sahibihi, kama wanavyosema baadhi mufassirini, yani kila jiwe limeandikwa jina la yule linalokwenda kumpiga, hili kwa fulani na hili kwa ajili ya fulani, na halikosei, na likipiga linalipua linamuumiza. Kule ukitazama visa viwili hivi vitakavyotokea Lut, ambao wanaelezewa Makureshi hawa, kama mnajua ni yaliyofika si mbali, kaumu ya watu Abraha alipotaka kuja kuteka Alkaaba, kutaka kuivunja Kaaba na matembo, waarsala alaihim tayran ababil, ndege waliopelekwa ndege wawili, tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin maakul, wakawa kama majani yaliyotemwa yaliyokaukiana yaliyotafuna tafuna wakatemwa. Asf makapi au majani yaliyotafuna tafuna wakatupwa, wakawa kama kaasfi maakul. Tayib, hii ndio kuhusu jambo ambalo unalijua lililotokezea karibu kwa Makureshi, na wako watu wanashuka maneno haya, na wao walikuwa wadogo wakati walipotokezea kisa cha Abraha na Tair Ababil waliojaa juu ya sehemu ya Maka pale, na wakirusha mawe na jeshi la Abraha lote likakaukiana, wakafilia mbali wote waliokuja katika kutaka kuvunja nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kisa hichi kinajulikana kilichodawiniwa katika Qur'an, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na ikawa ndio sababu Makureshi wakapata hadhi na hishma yuko wanaabudu masanamu ndani ya Kaaba, wakapata hadhi na heshima wanapokwenda katika biashara zao, hakuna anayewagusa. Ah, Wakureshi wacheni tusije tukawapiga. Sasa wakashuka Taira na Ababili wakatuua. Walikuwa wanakwenda popote katika biashara zao, liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, ili waendelee na misafara yao, trip za nini, misafara yao ya siku za baridi na siku za joto, na kwenda kaskazini kwenda Sham na kwenda kusini kwenda Yemen, katika biashara zao rihlata shitai wasaif, ili fajaalahum kaasfi maakulin liilafi Quraish. Hapa kuna connection baina ya lam tara na ilafi, ukawa kama walioteketea na kuangamizwa ili wapate hadhi Makuresh, ili waendelee na safari zao bila kuguswa, kwa amani na salama, bila kunyang'anywa na wale mabandits qutaa tariq, wale wenye qutaa tariq, wale watu ambao wanaoattack katika wanaokaa majabalini wakiwa na msafara ule, wanatoka mijizi na mafarasi wao, wanajifunika uso, wanazunguka, wanaua, watakuwaua, wanachukua kwenda kuwauza watumwa wengine na mali zao wanachukua. Hii ndio misafara njiani ilikuwa zamani, wanakuwa attack wanahujumiwa na kushambuliwa na mijizi ya njiani. Kwa hivyo Makureshi wakipita watu wa Maka wale wasija kushukia ndege. Liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasayf falyabudu rabba hadha albayt, basi wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii. Leo kwa sababu nyinyi mkapata heshima hii, watu wanakuogopeni nyinyi, hamshambuliwi. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wanawalisha wakati wanapokuwa na njaa. Misafara ya hija, musimu wa hija unapokuja, biashara zina nawiri, biashara zina nini, zinachangamka, zinastawi katika sehemu za Maka.
Na kwa hivyo waamana min khawf, wanapokwenda safari zao katika amani kabisa, najua hana hofu. Taibu, huyu unakumbuka ni ndege walokuja akapiga majeshi ya Abraha. Basi hawa yawafika pia kama kwamba wanaambia Makureshi kwamba nini, linursil alaihim hijaratan min tin musawwama. Neno musawwama hili hapa wafasiri wanasema musawwama ulioandikwa na uliotoa alama, uliotoa jina. Tazama, utakuta katika neno musawwama imetumika sehemu nyingineyo, kama mfano katika sura Al-Imran tunasoma zuina linnasi hubu shahawat, binadamu wamefanywa wapende nini, matamanio nini, hubu shahawat minan nisa, wanawake, walbanin, na watoto, walqanatir muqantarati min aldhahab walfidda, marundi kwa marundi ya fedha na dhahabu na fedha, walkhayl almusawwama, na wafarasi wanaotunzwa, wanaopewa training uzuri. Zamani walikuwa training kwa ajili ya vita, والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات الصبح فأثرن به نقعا فوسطن بجمعا. Hizi aya haionyeshi chochote isipokuwa namna gani wafarasi walivyokuwa wakali katika kupigana katika jihadi, walikuwa wakipiga kwato zao na kutoa cheche za moto na nini, hawa musawama, alkhail musawama, well trained. Lakini sasa ulimwengu umekuwa nini? Alkhail musawama katika kupandisha aina za farasi ambao unaweza kwenda spidi kubwa sana na wakashinda katika mashindano yanayofanywa huko uzunguni kila mwaka, kila aina ya mashindano kwa mapesa chungu zima na makamari kucheza. Hao ndio alkhail musawama, well trained horses. Au musawama inaita maana kwamba kitu kilichotengenezwa kwa uzuri kabisa. Hapa fasiri wamesema musawama ni kwamba nini, hata yameandikwa majina yao kwa kila mtu katika kundi la hao watu waovu katika kaumu Lut. Inda rabbika, na kutengenezwa kwenyewe sio hivi tu basi, inda rabbika, kutoka kwa Mola wako mlezi musawama. Inda rabbika lilmusrifin, na tukaeleza jana tukasimama kwenye kauli musrifin, bimaana asli ya neno israf, musrifin, waliopindukia mipaka, na inapotumika kwa watu wabaya musrifin, waliopindukia mpaka wenye kustahiki kupata adhabu ya motoni. Na asli ya israf tumesema inapotumika katika neno jambo la kheri, wakulu washrabu wala tusrifu, mnapokula kitu cha halali na mkanywa, msipindukie mpaka katika kula na kunywa. Na inapokuja katika nini, walladhina idha anfaqu, watu wema wale ibadur rahman, tumesema nini, walladhina idha anfaqu, wanapotumia matumizi yao wanatumia kwa nini, budget, wanakwenda kwa budget ya nini, ya uzuri kabisa, bila kujionyesha, kwa sababu wengine wanatumia kwa ajili ya kujionyesha, mimi nina pesa, mimi hivi, mimi hivi. Kwa hivyo wanapindukia mipaka katika israfu, hataki kujishusha chini hadhi yake mbele za watu, watu wanajue kwamba mimi hivi. Na Mwenyezi Mungu anakataza israfu hata katika mambo ya halal. Na israfu idhan, kwa maana kwa ujumla ni kwamba kupindukia mipaka. Kwa hivyo unapokuja limusrifin bila kutaja, inapotaja israf katika jambo maalum, wakulu washrabu, katika kula na kunywa, yani sipindukia mpaka katika kula na kunywa. Inapokuja katika matumizi, waladhina idha anfaqu lam yusrifu, na kinyume chake kayo lam yaqturu, na wala fanyi ubakhili na kubana mikono yao. Na kwa hivyo inapokuja neno almusrifin peke yake, wale walipindukia mpaka katika amali zao za jumla. Kwa hivyo wapindukia mpaka kuingia kwenye haramu, mpaka kufanya dhulma, na kwa hivyo wanastahiki moto. Almusrifin musawamatan inda rabbika lilmusrifin. Kwa hivyo kila unapoona lilmusrifin ujue hao ni watu ambao wanastahiki moto. Israfu yao ilikuwa katika nini? Katika mambo mengi, katika michezo yao walikuwa wakifanya munkar katika nadium, katika vilabu vyao, mikusanyiko yao, walikuwa maqutaa tariq, walikuwa wakiibia watu, wakinyang'anya watu njiani, walikuwa wakienda uchi, walikuwa wakifanya nini, amali hii ambayo Qur'ani watu wanapenda kutumia neno liwat. Neno liwat hiyo iko nisba nasabu ya mwenyewe Mtume Lut, ni si vizuri kutumika, wanatumika, lakini watu wengine wanasema amali qaum imekuwa kama imetoa Lut. Lakini kwa nini bora haitumiki neno ambayo Qur'an imetumia yatuna dhukran, yatuna kama ilivyokuja itiani adhukran shahwatan, kama tutakuja wanajia yatuna rijala shahwatan min duni nisa. Itumike neno hivi hivi katika kuelezea habari zao, lakini situmie kabisa neno liwat. Na tumesema hao kulikuwa na kaumu ya Sadum, eneo la Sadum ndio waishi. Wazungu wanatumia pia neno sodomy bimaana hiyo amali liwat.
Au sodomize fi'li yake. Kwa hivyo si vizuri kutumia liwat au Lut, kwa sababu inatia ila jina la Mtume Lut. Kwa hivyo alafu hapa inaelezea fa akhraja man kana fiha min almu'minin, tukawatoa wale waliokuwemo ndani ya kijiji qaumu Lut hapa hii Sadum min almu'minin fa akhrajna, tukawatoa man kana fiha, waliokuwemo ndani ya kijiji hichi, min almu'minina, miongoni mwa waumini. Lakini basi fama wajadna fiha, hatujaona ndani ya kijiji hichi ghaira baitin min almuslimin, isipokuwa nyumba tu moja. Na nyumba ya nani? Nyumba ya Lut na watoto wake wa kike, kwa sababu mkewe hayumo katika listi. Halafu baada ya kuripuliwa na kuangamizwa mji huu, watarakna fiha ayatan, tukawacha dalili na baada ya kuangamiza tukaacha humo alama, aya, ishara lilladhina yakhafuna aladhab alalim, kwa wale wenye kuogopa tumeachia aya, tumeachia nini? Tumeachia ishara na alama, na wao wanapopita katika safari zao wakaona yale mji huu, wanajua kwamba mji huu ulioangamizwa. Tunaposoma katika Surat Safat inakuja haya katika aya 137, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl, wa innakum, na hakika nyinyi, latamuruna, bila shaka mnapitia nchi zao zile, musbihina, asubuhi, wa billayl, na usiku. Hapa imetajwa nyakati mbili. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billayl, mnapita asubuhi kwa usiku, mchana usiku na mchana, yani kila mnapopita ziko alama za kuonesha hapa wameangamizwa watu kadha kadha, watu wa Lut. Kwa hiyo katika misafara yao katika hii aya sura Safat 137 138, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl afala taqilun, je, hamtumii akili? Sasa hapa tukichukua hizi aya kwa hiyo fama wajadna fiha ghaira baiti min muslimin, yani ndio nyumba yao, hao ndio walioamini peke yao, Mwenyezi Mungu wamewatoa. Hapa hajaelezea namna gani walivyoomba tokeni. Basi tazama aya nyingine, watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna aladhab alalim, tukawacha alama kwa wale wenye kuogopa adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Tukija katika Surat Al-Qamar ambayo inakuja baada ya Dhariyat, iko mbele hapa. Surat Al-Qamar aya zake zinasema nini? Zinasema fakaifa kana adhabi wa nuzur, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min mudakkir kadhabat qaumu Lutin bin-nudhur. Tasoma aya zote katika Surat Al-Qamar. Kadhabat qaumu Lutin bin-nudhur, qaumu Lut pia waliwakadhibisha waonyaji. Aya 33 Surat Al-Qamar. Inna arsalna alaihim hasiba, hakika sisi tuliwapelekea vijiwe vya kutoboa usi zao nzima. Na hasiba hapa imetaja hijaratan min tin musawwama, tena kila mmoja marked kwa kila mtu wake kwa jina, wanasema kama walivyosema baadhi mufassirin. Hasiba mawe illa ala Lut, ndio hii fawajadna ghaira baitin min almuslimin, nyumba moja sio ila isipokuwa ala Lut. Ala Lut ni familia ya Lut ukimwacha mkewe, kwa sababu anasema mkewe, kuna aya saba zimetaja kwamba aya itakuwa katika watoto kwa nyuma, ila ala Lutin najainahum bisahar, tumeokoa bisahar, katika nyakati za sahar, nyakati karibu na alfajiri, kabla kutoka jua, hasa mawili matatu kabla kutoka jua, wapo sasa hivi tokeni. Kwa nini? Kwa sababu ya utulivu uliokuwepo, watu wamelala katika starehe zao, na hawa wametoka. Hata wakifika mbali, mlipuko ukitokezea huku nyuma, watakuwa wako mbali na wao. Bisahar. Halafu hiyo ni'matan min indina, hii neema kutoka kwetu sisi tumeokoa, ni'matan min indina, kadhalika najzi man shakar. Hivi ndivyo tunaopa jazaa njema kwa wale wenye kushukuru na wenye kuabudu mimi Mungu mmoja na wenye kutii. Hawa ndio jaza yao, tunaokoa katika adhabu kali na maangamizi yatakayotokezea katika watu wao. Naam. Na Walaqad andharahum batshatna fatamaru binudhur, hakika sisi tuliwaogopesha adhabu yetu, lakini wao waliatilia shaka na wakakanusha. Kwa hivyo na maonyo yetu, kwa hivyo kawastahikia kuyafika ya wale yaliyofika. Tukaenda katika sura Ankabut sasa. Al-Ankabut imetaja aya zake, anasema hapa: ولما جاءت رسلنا إبراهيم قال رب انصرني على القوم المفسدين ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Katika aya ya 31 katika sura nini Ankabut, walipokuja wajumbe wetu malaika wa Israfil na Jibril na Mikail ila Ibrahima bilbushra, kumbashiria kwamba atapata mtoto Ishaqa, qalu inna muhliku hadhihi alqarya. Moja kwa moja imekuja kuelezea moja kwamba sisi tunaenda kuwahilikisha, kuangamiza watu wa qarya. Qarya nani? Ya Lut. Ujue mwenyewe tena, inna ahlaha kanu dhalimin, watu wake walikuwa wakifanya dhulma, bali wamejidhulumu nafsi zao kwa kupeleka nafsi zao kwenye moto. Qala inna fiha Luta, ina maana kule haijataja katika sura Adh-Dhaariyat, lakini katika jitetea Nabii Ibrahim kwa sababu mtoto wa ndugu yake yuko Lut, kasema nini? Qala inna fiha Luta, lakini ndio yuko Lut. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunamjua atakayekuwepo hapo. Lanunajiyannahu, tutamwokoa, wa ahlahu, na kule ila ala Lut. Ahlahu nani? Ila ala Lut, watoto wake wa kike, isipokuwa wao. Ndio hapa imefasiriwa kwa ahlahu illa mraatahu, hapa ndio imespecify hasa kwamba lakini mkewe la kanat min alghabirin, atakuwa katika watu kuachwa nyuma. Walamma an jaat rusuluna Luta, lakini walipofika wajumbe wetu kwa Lut ili waangamizwe na wao waneni wakamate mutalabis, yani katika action wanataka kufanya jambo ala wangelikuwa wametubu, lakini hata mpaka dakika mwisho kabla kuangamiza walikuwa wanataka kuwafanyia uchafu hawa watu wa kiume, hawa watu wanaume waliokuja wageni wa nani? Wageni wa Lut, wakifikiria kama ni watu binadamu, kumbe wao walikuwa ni malaika. Walamma anjaat rusuluna Lutan si'a bihim, walionea nini? Walionea huzuni sana, wageni wangu watakuja kuwateswa sasa hivi na kufanyiwa nini hawa na watu wangu hawa, kaumu yangu, watu ovu hawa. Wadhaqa bihim dhar'a, qalu, lakini jamaa waambia tunajua wote walikuwa na usisikitike ya Lut. Qalu la takhaf wala tahzan, usiogope wala usihuzunike, sisi si binadamu bwana. Inna munajuka wa ahlak, tutakuokoa wewe na ahli yako, illa mraatak, isipokuwa mkeo, kanat min alghabirin, watakuwa katika watakaokaa nyuma. Na wengine wanasema la, halikenda nao mkewe. Wengine wanasema walau kidogo katika mufasirin, naam kawafata, lakini yeye katika iltafit illa wala taltafit wala nini, msigeuke. Yeye katika watu waliogeuka, kwa hivyo amepata maangamizi. Kana min alghabirin inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan, tutashushia watu wa qarya hii maadhabu minas samaa, kutoka mbinguni, hijaratan, kutoka mbinguni itamiminika chini, bima kanu yafsukun. Hapa imetaja minas samaa, kule imetaja hijara. Lakini yote ukitizama ni maana moja. Alafu walaqad tarakna minha ayatun bayina, tukawacha alama iliyokuwa wazi kabisa, hata kaumu toka hizo za kaumu Lut mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya zinashuka na unajua kama eneo hili waliangamizwa watu wa kaumu Lut. Aya baina liqaumin yaqilun, kwa wenye akili wataogopa ili wafate maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hizi kutoka aya za nini za sura Ankabut. Katika sura Naml aya zilizokuja hapa kwa kisa cha Lut inaelezea walutan idh qala liqaumihi, katika kisa cha Lut iliyokuja katika aya 54, na Lut idh qala liqaumihi atatuna alfahishata, hivi nyinyi mnafanya uchafu, wa antum tubsiruna, alhali mnaona, yani hivi hivi dhahiri mbele barabarani wanafanya, watu hawajali, wanafanya open hivi kabisa. Wa antum tubsiruna, ainnakum lata'tuna rijala shahwa. Hii ndio tabiri ya Qur'ani iliyotumika, ambayo kila mara mtu atumie mfano huu, innakum, hakika nyinyi, lataatuna rijala shahwatan, ni watu mnaofanya nini? Watu mnawaingilia wanaume kwa matamanio mabaya.
Tatuna rijala shahwatan, kwa matamanio mabaya, min duni nisa, mkawacha badala ya wanawake. Bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu wajinga kabisa. Fama kana jawaba qaumi, nini wamesema? Jawabu yao haijawa ila ni qalu akhriju ala Lut, watoeni watu wa Lut hao, min qaryatikum, katika kijiji chenu, innahum unasun yatatahharun, wanajitakasa nini hawa eh. Faanjainahu, tukaokoa, wa ahlahu, na watoto wake, ila mraatahu qaddarnaha, tumshamkadiria mkewe atakuwa min alghabirin, katika watakaokaa nyuma na kupata adhabu. Na ndio kule tutasema dharaba Allah mathala lilladhina kafaru imra'ata Lutin, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu amepiga mfano wanawake wake za mitume waliokufuru, mke wa Nuh na mke wa Lut. Kanat tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wetu wawili salihin wema. Fakhanatahuma, wanawake wawili wote wameakhini waume zao. Falam yughni anhuma min Allah shay'a, imewasaidia kitu mitume hao wawili kwa ajili ya kuwasevu wake zao abadan. Falam yughni anhuma min Allah shay'a waqila dkhula, wakaambiwa ingieni nyote, wadkhula nara maa dakhilin, ingieni katika moto pamoja na wenye kuingia. Ahl nasab ikiwa si mwenye kuamini haifai, haifai, haifai kabisa, kwa sababu ukitizama unaposema kwamba sisi tutakuokoa wewe ahluka na munajuka wa ahluka, tutakuokoa wewe na ahli yako. Alahliya ghair nasabia, alahliya ujamaa watu wako sio nasab, hasa inapokuja amri kwa mitume. Anasab kwa mitume ni wale watu waliokuwa katika iman, anasab aliman wa humul muslimuna, sio nini? Kwa sababu ukitizama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Salman walipo wanasema Umar anasema Salman minna min al-Makhzum, huyo Salman minna, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Salman Farisi, katoka Farisi akaja, na kila mmoja anataka awe katika familia yake. Zama unasabu wa imani. Mtume sasa akasema ila hilo sitompa mtu fursa hii ila nimpe heshima aingie katika albayt yangu mimi. Salman minna albayt min albayt, katika nyumba yangu mimi. Kwa hivyo tazama ahlia katika Uislamu, nasab katika dini, innamal mu'minuna ikhwa faaslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, hakika ndugu waumini ni ndugu, suluhisheni baina ndugu zenu mpate rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na huko na waqala Nuhu rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, mja mtoto wangu ya Rabb muokoe asizame pamoja na kuzama. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, kwa mitume mtoto wa nasab anakuwa si mtoto ikiwa hajamwamini Mwenyezi Mungu. Innahu laysa min ahlik innahu yote amalun ghairu salih, si amali njema. Kwa hivyo akastahiki kuangamia. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu ahliya lil anbiya ittiba' wal amal, sio kwa damu na jinsi na nasab abadan, kwa amal na kufata na wahda na wahdaniyat. Naam. Na alafu ikisha ilipokuja kisa hiki hapa cha Lut katika sura nini? Katika sura Naml. Kwa hivyo aya 57 katika sura Naml, faanjainahu wa ahlahu illa imra'atahu, tumemwokoa na ahli yake isipokuwa mkewe, qaddarnaha, tumeshamkadiria kwamba apate moto, apate adhabu, qaddarnaha min alghabirin, wa katika watu wabaya watakaokaa nyuma kwa ajili ya kuadhibiwa. Waamtarna alaihim matara, tukashushia mvua ya mawe. Amtarna alaihim matara fasaa mataru almundharin, na ilikuwa mbaya sana namna gani mvua ya wale walioonywa wasisikie. Kwa hivyo hapa ukitizama katika surati Naml na katika surati Qamar na katika surati Ankabut, haya yote yanaeleza kisa cha Lut. Sasa hivi tunakwenda zetu katika surati Hud ili tumalizie kisa chetu hichi, kwamba katika Lut tulipoona kwamba na Ibrahim alisema nini? Kaambia ya Ibrahim a'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbik, usiulize masuala mengi, sisi tunajua nani wa kumwokoa Lut na watu wake tutamwokoa. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, adhabu itawafika hawa isiyorudi. Madha Mwenyezi Mungu kishatoa amri, walaqad jaa rusuluna lutan si'a bihim Walipokuja wajumbe wetu wakahisi vibaya Lut kwamba wasije wakafanya maovu kwa wageni wangu. Wadhaqa bihim dhar'a waqala hadha yawmun asib, siku hii ngumu kwangu mie, hawa wageni nitawastiri vipi mimi ili wasiofanye uhuni wao hawa watu wa kaumu yangu hao. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, mabio wanakuja, yule mkewe kishawapa habari, haya njoni, kuna vitoto wamekuja huku nyumbani, wanakuja mbio. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla walikuwa wakifanya maovu pia. Qala ya qaumi haula banati, kama kweli nataka waoeni watoto wangu wa kike hawa, huna atharu lakum, wametakasika kwenu nyie kwa mtawachukua kwa njia ya halali. Fattaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni fi dhaifi, msinidhalilishe mbele ya wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hakuna mtu yoyote katika nyie ambaye mwenye uongofu kidogo akajua kwamba haya mnataka kuyafanya si mazuri. Qalu, niwaambie wamesema laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, tunajua uzuri wewe unajua sisi kwamba ni haki kwetu sisi tunaweza kuoa kwa njia halali. Wa innaka lata'lamu ma nurid, lakini wewe pia unajua nini tunataka nini sisi, nataka wote wa kiume walikuja kwako. Qala law anna li bikum quwwa, lau ningelikuwa na nguvu juu yenu mimi nikakupigeni nyinyi, au awi ila ruknin shadid, au na nguzo ya kutegemea iliyokuwa madhubuti, mtu wa kumtegemea. Pale pale wageni hapa kaambia, qalu ya Lut, sikiza wewe Lut, inna rusul rabbik, sisi bwana malaika sio binadamu kawao kama wao, poa moyo usiogope. Inna, hakika sisi rusulu rabbik, wajumbe wa Mola wako, lan yasilu ilaika, hawataweza kufikia wewe. Fa asri bi ahlika, kimbia mbio haraka haraka, bi ahlika biqit'in min al-layl, katika sehemu ya usiku. Hapa anasema kimbia katika tendo usiku. Basi hapa ndio imekuja kauli min al-layli, wala yaltafit minkum ahad illa imra'atuk, na asigeuke yote katika nyinyi wakati huku mnasikia milipuko inatokezea nyuma na mawe yanatoka yenye cheche za moto zenyewe kuwapiga. Hata katika sababu walisema kwamba ni wala yaltafit minkum, hapa imekuja illa mraataka, isipokuwa mkeo. Hal mkeo amekwenda halafu kageuka ndio ikampata adhabu, au kakaa nyuma? Ila mraataka kana min alghabirin, alikaa nyuma. Ila mraataka hatakuwa nawe katika safari hiyo. Kwa hivyo ila mraataka ile kwamba alikuwa kakufuateni na kwa hivyo yeye kageuka. Wala yaltafit ilaikum, kama nani Yasir nani akasema kauli kwamba huenda ikawa yale mawe namna yalivyoanguka inatoa radiation kali, mawe ya moto inawaka moto ambao unataka kuwateketeza mji wao kabla hujapinduliwa juu chini. Na moto ule kama mtu anageuka nyuma anaweza kumathiri macho yake pale pale akawa kipofu. Na imekuja kauli kwamba nini macho yao yakaingia upofu. Sijaisoma labda aya katika Surat Qamar nafikiri, aya tutautia upofu. Fadhuku adhab aya hapa, naam, Aya ya 37, walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum, basi wale walitaka kufanya uchafu kwa wale wageni, sio? Kwa hiyo fatamasna a'yunahum, tukapofosha macho yao. Fadhuku adhab nudhur, tukapofosha macho yao. Ina maana ikiwa neno hili kwamba kawafuata akageuka nyuma, basi radiation labda huenda ikawa ni hivyo, wallahu alam, ikampata machoni ikawa kipofu, hajaweza kuendelea na safari. Lut na watoto wake wakaenda zao na safari yao. Illa mraataka innahu musibuha ma asabahum, itamsibu itamfika iliyofika wale wote wa kaumu nzima. Inna maw'idahum as-subh, wewe ondoka biqit'i min al-layl, wakati wa sahar, wakati alfajiri. Hata utapofika masafa masaa mawili matatu utakuwa uko mbali, ile athari ya mlipuko itakuwa mbali nao. Kwa hivyo wewe utapofika mauli yao, jua linachomoza, inna maw'idahum as-subh, alaysa as-subhu biqarib, sio karibu, kwa karibu? Naam. Basi nyinyi jitahidini kukazana na muondoke kadri mnavyoweza, mtafika masafa ambayo kwamba hata milipuko ile itakuwa mko mbali nayo. Sema karibu. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, ilipofika amri yetu ya maangamizi tukawafanya waliokuwa juu chini, chini juu. Amtarna alaihim hijara, kule kataja matar na huku kataja hijara, hapa sasa kataja maneno yote, waamtarna alaihim hijara, waamtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Min sijil, mvua ya mawe changarawe, Kutoka udongo wenyewe mgumu wa motoni uliokamatana uzuri, ikifika chini inatoa milipuko, madhara yatoka motoni na maana mna cheche za moto ndani yake, ikigonga katika kuanguka ile inalipua, zinatoa clusters ni za kupiga piga huku na huku. Subhanallah, wallahu a'lam. Taban hijaratu miziyo mandud yaliyopangika kwa wingi zile nini zake, sharara zake, anasema cheche zake, wallahu a'lam. Musawamatan inda rabbika, imetengenezwa tangawizi zilizotiwa alama na kutiwa majina yako, majina yake kama kule imekuja musawa inda rabbika. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Waambie Muhammad, yaliyowafika hawa hayako mbali na hawa watu wako Makureish wasiotaka hii kipande hicho. Wama hiya min adh-dhalimina min Quraish, wasiotaka kufuata bibaid, hiyo adhabu iko mbali na wao, kama unaitaka itawafika tu, ama tuwateketeze hapa, lakini mtume yupo pamoja nao. Wama kunna muadhibina, wama kunna muadhibuhum wa anta fihim, hatuwezi kuadhibisha nawe Muhammad umo pamoja nao. Wama kunna muadhibina, hatuwezi kuadhibisha, hum yastaghfiruna nastaghfir, lakini maanake haiko mbali na wao. Siku ya kufa kwao ndio kuanza adhabu zao, kuanzia kaburini mpaka kufika siku ya hisabu na kutumbukiza motoni. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Wabihadha naktafi. Hii ndio ilikuja kuhusu habari ya Nabii Ibrahim na Lut, na tutasimama kwa hivyo katika aya hii. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.